Wamelaumu kambi ya shirika la NYS ambayo ilijengwa mahali hapo mwaka 1983 ili kusaidia katika ujenzi wa barabara ya Garissa kuelekea Hola kukatalia mahali hapo. Inadaiwa kwamba baadhi ya wenyeji walikuwa wamepewa makataa ya kuhama na shirika la NYS kutoka mwaka wa 2013.
Fununu tunasikia sikia ya kwamba kuna vijana 90 wako njiani, matingatinga zimetayarishwa, hatujui. Na tukiangalia hii kienyeji vile watu wanafanyiwa, magorofa kubwa kubwa zinavunjwa. Sisi tuko na wasiwasi.
Tunavyojua NYS hawana kambi Madogo. Tulidaisha kama kina mama soko yetu, tulifanya maandamano mingi, tulifanya negotiation nyingi sana hata na serikali ya kaunti ya Tana River. Lakini ukweli ni kwamba hatukupata suluhu mpaka leo. Imefika kiwango tunadaiwa hata ile manyumba tunaishi ndani.
Eneo hii ni eneo ya wananchi wameishi kwa miaka 100 iliyopita. Leo sisi tunatambua vizuri kama Madogo imeshafanywa digital mapping. Eneo hii watu wako na ardhi, ardhi ya Madogo inaeleweka.